69 Media exclusive update.
Yes, kama nilivyokuambia 69 Media bado tunaendelea kuzungumza na wasanii mbalimbali ambao wamejitokeza katika hafla hii fupi ya siku ya leo. Na hapa niko na nguli kabisa katika mambo yetu haya ya filamu kabisa, kitambo sana, kakaangu Mboto. Kaka Mboto, heshima yako.
Nashukuru, nimeipokea.
Nimefurahi sana kuona siku ya leo na wewe kama msanii kupokea huu wito wa uzinduzi wa tawi hili la wasanii. Wewe kama wewe una kipi cha kuzungumzia kuhusiana na huu uzinduzi wa siku ya leo?
Kwanza mimi kwangu ni furaha sana, na furaha yangu kubwa iko wapi? Furaha yangu kubwa ni kwamba ni kitu ambacho tulikuwa tukikipigania kwa muda mrefu, kwamba sisi wanayanga tunahitaji tupate kitu ambacho kitakuwa bora zaidi na tutambulike, lakini pia tuwe tawi la kimkakati panapotakiwa nguvu, panapotakiwa hamasa. Sasa hivi sasa Yanga isianze kuhangaika kutafuta wapi ipeleke hamasa yake. Kuna hamasa watakazofanya viongozi, kuna hamasa ambayo itakayofanywa na wasanii. Sisi tuwe sehemu ya familia ya Yanga. Tutakapopewa vitu vya kutakiwa kuvitangaza, basi tuwe sehemu ya hilo.
Sawa, asante sana kaka Mboto. Sasa wasanii najua mko wengi sana hususani wa filamu, lakini sijaona wasanii wengine wengi. Je, wewe unaonaje kwa hili? Ni kwamba wamekaidi huu wito ama kuna kitu gani?
Watu wengine kila mtu alikuwa na ratiba zake. Kwa mfano mimi mwenyewe nilisafiri, nilikuwa Lindi, nimekuja na tuna wenzetu wengine wako Dodoma, kuna watu walienda kwenye uzinduzi wa treni, kuna watu wako Simanjiro, kitu kama hicho. Tuna wenzetu ambao wameenda sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo sio lazima wote tuwepo, hata wangekuwepo watu wawili hapa bado ingekuwa ni wakisimama wasanii wawili, manake wamewakilisha wasanii 900, 1000 au wangapi wowote waliokuwepo huko.
Na mashabiki zako ambao wanakutazama watakao kuwepo siku ya kesho wanataka kufahamu, je, na wewe utakuwepo siku ya kesho?
Mimi nasema uwepo wangu katika wiki ya mwananchi au kilele cha wiki ya mwananchi, mimi kikubwa ni pumzi tu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie pumzi ili tuweze kujumuika pamoja. Yeah.
Sawa, nikushukuru sana kwa muda wako. Asante sana, nimefurahi sana kaka Mboto.
Asante sana.
Heshima sana kwako. Yes, mtazamaji, huyo alikopo ni Mboto, msanii wa maigizo na mchekeshaji pia. Tumeongea naye mawili matatu kama jinsi ulivyojionea. Kwa kweli wana furaha sana na wamesema kwa uchache wa wasanii wengine walikopo katika uzinduzi wa vitu mbalimbali. Endelea kusalia na mimi niweze kukupa mambo mazuri.
69 Media exclusive update.